Mechi ya leo inayoelekea kuanza, mechi ya kombe la bwana wa Simba, mtazamaji wa mchezo kwa
Mimi naitwa Abu wa mpira. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimeamka salama na hali ya wachezaji tayari nimepiga simu kambini, wako vizuri sana. Benchi la ufundi pamoja na bodi ya Simba nimeona wametia hamasa ya hali ya juu. Mwenyekiti wa bodi Mo Dewji na bodi wameweka milioni 500 tukifuzu. Mheshimiwa Rais wa nchi Samia kaweka milioni 10 kila goli, pia Mo kaweka milioni 3 kila goli. Kwa upande wangu mimi kama mshabiki, yes, na ninaamini kwa upande wa uwanja wa Mkapa siku zote tunashinda. Sasa leo hatujaja kushinda, tumekuja kufuzu ili kuweka reflection ya kucheza finali. Mbinu ambazo ninazo mimi kama mwalimu wa mpira sasa. Kwenye build up phase, timu ikiwa inajenga mashambulizi kwa maana ya mabeki, nina Shamwa, nina Hamza, nina Zimbwe, nina pamoja na Kapombe. Mstari wa kwanza. Mstari wa pili nitacheza na Ngoma pamoja na Kagoma au Kagoma pamoja na Fernandez. Alafu mstari wa tatu itakuwa na Kibu, Mpanzu na Ahoua, Ahoua akicheza inside 10 au tunasema attacking striker. Mstari wa nne nitakuwa na Ateba. Wakati tuna mpira Simba tufanye nini, na wakati hatuna mpira Simba tufanye nini? Wakati tuna mpira Simba, Kapombe na Zimbwe watakuwa wanapanda, wanafanya kitu inaitwa overlapping, kuongeza idadi ya wachezaji eneo la mpinzani. Lakini pia manake Zimbwe ataenda kuungana na Mpanzu, na wakati huo Kapombe anaenda kuungana na Kibu Denis. Kibu Denis atakuwa na switch ndani kuongeza nguvu kwa Jasha Lea Ahoua. Kapombe anakuwa anacheza kama namba 7 kivuli, manake anaingia ndani ya boksi na wanaungana na Ateba, inaitwa numerical advantage, numerical superiority, wanakuwa ni wachezaji wengi eneo la mpinzani. Hapo ni wakati tunashambulia na tuna mpira. Wakati tunacheza katikati kufanya default setting, manake wanakuwa wanashambulia na wao. Sasa ili kuumiliki mpira kwa haraka haraka kufanya default setting, Yusuf Kagoma atakuwa na kazi kubwa kucheza double pivot, kujenga pattern vizuri na Fabrice Ngoma au Fernandez kama atakuwa ameanza, ili kuweza kuwalinda mabeki wa Simba. Wakati huo Zimbwe pamoja na Kapombe watakuwa wamerudi kwenye backline kuweza kuweka mstari kuwazuia mabeki wa Al Masry. Nikiangalia mstari huo huo wa katikati kunakuwa na mapungufu kidogo kwenye mechi tulizocheza hizi chache, kwa sababu Fabrice Ngoma kidogo anacheza kwenye low line, anachezea chini. Kwa mantiki hiyo, mwalimu nimejaribu kuongea nao viongozi pamoja na kuambia wamshauri mwalimu Fabrice Ngoma kidogo aweze kucheza karibu na Yusuf Kagoma na kumlazimisha Jasha Ahoua kucheza namba 10 kutengeneza triangle shape, pembe tatu, ili waweze kuwa wanachukua mipira kwake kirahisi na kuweza kumiliki mpira eneo la kiungo. Kwa maana ya kwamba Jasha Ahoua akimiliki mpira vizuri, Ateba ataonekana. Jasha Ahoua anaweza kapunguza mabeki wawili watatu, akampa Mpanzu, Mpanzu akapunguza wawili watatu, akapiga diagonal pass, grass cutter shot, bending ball. Mwisho wa siku Simba tuweze kupata magoli ambayo tunatarajia.
Unaona mchezaji gani leo anaweza akawapa advantage klabu ya Simba kuweza kuwasaidia?
Ninamuona Kibu Denis akiwa anachezea juu wakati huo anaingia ndani, ana goli, ana assist. Namuona Mpanzu anaweza ka-assist, lakini pia anaweza akasababisha penalty. Mtu ambaye ataweza kutufurahisha kwa hatari, kwa furaha ya hali ya juu zaidi ni Leonel Ateba kutumia nafasi atakazokuwa anapewa na kina Mpanzu, Kibu na Ahoua. Lakini pia atakayenifurahisha zaidi na zaidi ni Kibu Denis kuongeza idadi ya magoli kwenye michuano hii ya Kafu pamoja na Ahoua mwenyewe kupiga mikwaju ya penalty. Maana naona ni mechi ambayo inaweza kuwa na njano nyingi na penalty.